Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huu utakwenda kuwa ni mchezo wa mzunguko wa 18, ambapo klabu ya soka ya JKT Tanzania wakiwa katika uwanja wao Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam majira ya saa 10:15 jioni Februari 10, 2025, yani siku ya Jumatatu, watakwenda kuikabidhisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine unasubiriwa kwa hamu kubwa. Fahamu kweli katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo kileleni mwa msimamo wakiwa wamecheza michezo yao 17, wameshinda michezo 15, wakipoteza michezo miwili pasipo kutoa sare mchezo wote ule. Young Africans wamefunga mabao 42 na wao kuruhusu mabao 7. Kiufupi goal difference ni mabao 40, mabao 35, ambapo kwa upande mwingine Young Africans wana pointi 45 zinazowafanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana na JKT Tanzania ambao wao kwa upande mwingine wapo katika nafasi ya 9 wakiwa wamecheza mechi 17 sawa sawa na Yanga, wameshinda michezo 4, sare michezo 7 na kupoteza michezo 6. JKT Tanzania wamefunga mabao 11 na wao kuruhusu mabao 14. Kiufupi JKT goal difference wanadaiwa magoli 3 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini historia inaonyesha head to head katika michezo 9 ya mwisho Young Africans kukutana na JKT Tanzania, basi fahamu JKT Tanzania hawajawahi kupata ushindi wowote mbele ya Yanga Sports Club, lakini Yanga wamepata ushindi mara 7, sare ikiwa ni michezo miwili. Kwa hiyo Yanga Sports Club anakwenda kukutana na JKT Tanzania huku yeye akiwa na asilimia nyingi za kupata ushindi. Na mechi ya mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, Young Africans waliweza kufanikiwa kuifunga klabu ya soka ya JKT Tanzania. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika duru la lala salama ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Young Africans unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiona klabu ya soka Yanga Sports Club ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi, ama kama unaiona JKT Tanzania itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu, like video yetu afu tuambie ni ushindi wa magoli mangapi, kwa sababu ni mchezo ambao kila mtu anaamini timu yake itakwenda kuibuka na ushindi. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, kama tulivyokuambia hapo awali, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatatu, yaani tarehe 10 mwezi Februari. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao mkubwa ambaye atakwenda kumkosa katika mchezo huo. Nyota wa kwanza ambaye Young Africans wanatarajia kumkosa ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la fullback namba 2. Hapa tukienda kumuongelea Yao Otoula Kwasi. Sote tunafahamu Yao Otoula Kwasi ni mchezaji ambaye ameweza kufanyiwa operation ya goti, kwa hiyo bado anaendelea kukosekana katika michezo ya Yanga Sports Club. Lakini winga mshambuliaji mpya wa kikosi cha timu ya soka Yanga Jonathan Ikangalombo naye pia anatarajia kukosekana katika mchezo kwa sababu bado hajawafiti 100% kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Jonathan Ikangalombo anaendelea na program maalum ambayo programu hizi kwa upande mwingine zitaweza kumweka fiti kuendana na ile kasi ambayo wachezaji wa Yanga wa sasa waliokuwa nayo. Kwa hiyo bado Jonathan Ikangalombo ataendelea kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. E bwana, tunakuacha na swali. Kukosekana kwa mchezaji Yao Toula Kwasi katika eneo la fullback namba 2, je, aanze Israel Patrick Mwenda ama Kibwana Shomari? Drop your comment on section comment hapo ili tuende sawa.